Why did you switch off the live coverage? Let's start from that place. Let's start from there. Why did you switch off the live coverage? Then after you have switched off the live coverage, then looting started. Because you wanted to blame it on Gen Z, you wanted to blame it on Gachagua.
Sasa ma TV zikazimwa. Sasa wale walikuwa wanaona ma TV, wale walikuwa wanafuatilia kwa TV, ilibidi sasa waende live, watoke nje. Ndio uliona watu wamekuwa wengi hivyo, juu wamezimiwa ma TV. Sasa walienda kuona hizo maandamano live huko town. Na
Immediately they switched off the live broadcast. Then looting started. Immediately they switched off the live broadcast, the live coverage. Then looting started. Is that a coincidence? No, that is not a coincidence. How come that before they switched off the live broadcast, there was nothing like looting that was taking place? So you want to tell me that after government switched off the live broadcast, the live coverage, then looting started. Then this looting was targeting specific business people, a certain community. Why? Because they wanted to use that to justify that Gen Z is an enemy of the people. Gen Z is an enemy of business people. They wanted to use that to blame Gachagua. That's the reason why you are seeing today, they are saying that arrest Gachagua. Where was Gachagua? When did Gachagua told Gen Z that waende waandamane? Gen Z walianza kuandamana hata kama Gachagua bado alikuwa kwa serikali. We need to be serious. I'm so shocked that we can use a strategy to destroy the business of our people, the business of our fellow Kenyans, to blame it on Gen Z. It is so unfortunate. It is so unfortunate. I am shocked and ashamed of myself for supporting this government. Why did you switch off the live coverage? Let's start from that place. Let's start from there. Why did you switch off the live coverage? Then after you have switched off the live coverage, then looting started. Because you wanted to blame it on Gen Z, you wanted to blame it on Gachagua. Because you know Gachagua now anawapeleka mbio kama baiskeli ya kuibiwa. You know very well that you cannot bribe Gen Z because they are leaderless, they are tribeless. Now you want to turn Gen Z against the public. You want people to see Gen Z as the enemy of progress. That's a lie. We are not going to buy that shit. We cannot buy that shit. Just tell us the reason why you switched off the live coverage. Then we will tell you, immediately you switched off the live coverage, then looting started. The goons were everywhere. Goons were beating people on the street and the police were doing nothing. You cannot turn Gachagua against Kenyans. That is too late. You cannot turn Gen Z against Kenyans. That is too late. Gen Z is the idea whose time has come, and you cannot stop that. Gen Z are fighting for good governance. We cannot stop that. We cannot stop that. You have tried so many tactics. They have failed. Now you want to turn Gen Z against the public. It is not going to work. You tell Kenyans the reason why you switched off the television. I want to tell you this. The missile from Iran is covered internationally live, hitting Israel. Israel beating Iran, hitting Iran with missiles, is covered live. What was so special with this one of Kenya? What was so special with Gen Z demanding for justice for those people who are killed by the police? What is so special? My fellow Kenyans, I want to tell you this, that immediately the government switched off the TV, the live coverage, then looting started. And those people who were looting were not Gen Z. These were goons who were prepared to attack a certain community businesses so that they could turn Gen Z against the public. We are not going to buy that shit. We are not buying it. I want to talk to my fellow business people. I'm also a business person. That people who raided your businesses were not Gen Z. These were goons who were well prepared, and the police were doing nothing when these people were attacking your businesses. When these people were looting your businesses, police were doing nothing. So don't buy it that Gen Z ndio walikuwa wameiba biashara. Hapana.
Don't buy it that Gachagua ndiye alituma watu wakuje attack your business. Is a lie. It is a lie. This is a strategy. Wanakuja na new strategy every day because their strategy is not working. Hata hii haita work.
Ruto, wacha nikupee tumawaidha kidogo tu. Na utu tumawaidha ukishika juu watu wako wale umeweka hapo wakupeage mawaidha ama wataalamu wako, hao watu wanakudanganya. Ukweli Ruto, wewe ulipeaga marafiki wako kazi. Na ndio unaona Kenya itakuja endelea. Marafiki wanajipiga kifua juu wanaona wewe uwezo wafuta. Kitu ya mbele, mtu kama Murkomen, huyo usidhani hapo atatoa kazi. Juu anajua uwezi mfuta. Mtu kama Kindiki ni advocate wako. Hata yeye atafanya vile anafanya, juu huwezi mfuta. Na marafiki wote ulipee kazi. Sikudanganyi, hakuna kitu itaendelea hii Kenya. Juu hao watu wote ni marafiki wako. Wewe uliwapee kazi kulingana, hata si masomo, uliwapee kazi kulingana na ule urafiki mko nayo. Na nakuambia hakuna maendeleo itatolewa hii Kenya. Sasa watu kama hao kwa ukweli kabisa kabisa wanaenda bunge. Sasa bunge tulikuwa nadhani hiyo mambo ya maJZ vile wameuliwa na vile wamepigwa marisasi, hiyo mambo sasa ni kuongea itaongewa. Sasa walikuja na mambo ya Gachagua, mambo ya Kalonzo, mambo sijui ya Matiang'i. Sasa hiyo ni mambo gani hiyo wanakuja kuongea? Na ndio unaona maJZ hata wakikasirika hivi, hakuna mahali mnawafikiria. Nyinyi mnafikiria tu wenye kufanya hiyo maandamano ama wenye kuorganize hiyo maandamano ni kina Gachagua. Badala waongelee maJZ, hapo ndio maJZ hata wanakasirika zaidi. Na Biblia iliongeaga. Biblia hii ni kitu ilikuwa imetabiriwa kutoka kitambo. Kizazi cha nne hawatakuwa wanakuwa na masikio na hawatakuwa wanasikia, watakuwa na macho na hawatakuwa wanaona. Ndio hii kizazi sasa iko. Juu kwa kweli mngekaa chini kwa bunge, parliament, bunge mzima, yani mnanyamazisha nini? Mnaongea tu mijadala yote mnasimamisha, mnaongea tu mambo ya nani Gachagua, sijui Matiang'i, sijui Kalonzo, ati hao ndio wameorganize magoals. Kweli Gachagua kuna nguvu mingi aje? Kisii kulifanywa maandamano, Eldoret kulifanywa maandamano, Kericho, Ukambani, Mombasa, hakuna mara ya kufanywa maandamano. 26 county. Kweli Gachagua anaweza kuwa na nguvu mingi aje? Huyu saa yote mnamuongelelea. Badala muongelee vile maJZ, vile vitu za watu vimeharibiwa, vile vijana wameuliwa. Vitu kama hizo ndio mnafaa muongee, ndio vijana waone mnawajali. Na muongee hii kitu kweli tunaweza fanya aje? Je, vijana waone kazi, wawache hii mambo ya maandamano. Lakini zile vitu mnakuja kuongea hapo, hata hakuna mahali mmeguza hawa watu waliuliwa. Ni kusema tu Gachagua na Kalonzo ati ndio wameorganize hao magoons. Hawa wataalamu wako Ruto wanakudanganya. Sasa kama jana wamekupigia simu, wanakuambia town kumeharibika sana. Badala wakupee mawaidha ile wanaweza fanya, wanakuambia ati ma TV zizimwe. Sasa ma TV zikazimwa. Sasa wale walikuwa wanaona ma TV, wale walikuwa wanafuatilia kwa TV, ilibidi sasa waende live, watoke nje. Ndio uliona watu wamekuwa wengi hivyo, juu wamezimiwa ma TV. Sasa walienda kuona hizo maandamano live huko town. Na ndio uliona hiyo kuanzia saa 12 watu wakakuwa wengi sana. Watu Ruto hakuna vile wana nini. Hebu sasa jaribu wale watu wajui. Uandike mtu kulingana na masomo yake. Kwanza utoe hawa watu, jua hawa watu mmezoeana nao. Na hawa watu ndio wanatumbukiza nchi kwa shimo. Kulingana sasa kila mtu anaona wewe huwezi mfuta kazi. Jueni rafiki yake. Ataua, anajua hakuna mahali atapelekwa. Murkomen ndio mkubwa wa maaskari. Ndio unaona sasa hata mambo itaendelea kuharibika Ruto. Hawa watu wabadilishe wote, hata huyo Kindiki toa hao wote hapo. Sasa uweke watu wapya. Na Raila bado, wewe Raila bado, wewe Raila bado tunakudai. Ile mkataba mliandikania na Ruto, hiyo ya broad based, hiyo tunataka upe kila mtu photocopy. Juu tunaona hii mkataba ni kama mliandikania watu wa vijana wauliwe sana. Juu wewe mwenyewe ulisema vijana wasiuliwe. Hiyo mkataba ni kama ulituficha. Utoe photocopy upe kila mtu. Juu hii sasa serikali yenu imekuwa ni broad based, si broad based, broad based. Juu damu kwa ukweli mmemwaga mingi sana. Amsikilia vijana huruma. Na ni vijana wadogo sana, wanakuambia mpaka wamesoma. Lakini makazi hakuna. Nyinyi mnaambilia kazi mtaani. Na kwenda kutoa matakataka Ruwe na kufagia mabarabara. Na ni mtu ana digrii kama tatu. Hii mambo itakuja kuisha Ruto. Vijana bado wana hasira.
Na wana hasira tena zaidi. Alafu sasa hii serikali yako ni ya kujipiga kifua. Juu wanajua wamegadiwa. Ruto, fikiria tena, hawa wataalamu wako wafute wote kazi, weka watu wapya na uone Kenya itaenda mzuri.